Unataka kunigonga?
Mi hata
Eh?
Eh, bwana, tulia.
Unataka kunigonga wewe?
Tulia.
Wewe unataka kunigonga wewe mama? Na unanichukulia mawe?
Tulia bwana.
Nipatie mtoto wangu.
Unanichukulia mawe?
Nipe mtoto wangu wewe.
Eh?
Nipe.
Wewe?
Patianeni mtoto bwana.
Nipe mtoto wangu.
Hiyo ndio sheria gani unachukua wewe mwenyewe?
Nipe mtoto wangu.
Mtafute sasa.
Nipatie.
Mtafute sasa.
Kwa hivyo ushaua ukatupa.
Sijui kwenye alikufia sijui.
Nipe mtoto wangu.
Kama ashakufa sijui.
Nipe mtoto wangu wewe. Nipe haki wewe.
Patianeni mtoto.
Mi undakubasua, nipatie mtoto wangu.
Patieni mtoto bwana.
Mtu ako mjeuri hivyo ni mtoto wangu ako naye. Nipe mtoto wangu wewe.
Patiana mtoto.
Nipatie.
Sina yeye.
Patiana mtoto.
Mtoto kwani mwanaume ni mtoto?
Patiana mtoto.
Mwanaume mtoto?
Na huko mlikuwa wanaume wawili kwa nyumba
Ni mtoto wa mtu.
Eh?
mkifanya nini?
Na bibi yako haachiliwi.
Mwanaume eh? Wewe mama unataka kunigonga? Nigonge jaribu. Jaribu nigonge uone. Eh? Wewe niachilie kwanza wewe.
Patianeni mtoto.
Niachilie.
Patiane.
Niachilie.
Eh?
Niachilie.
Ala, sikuachilii, sikuachilii.
Wewe unanishika kama nani? Wewe unanishika kama nani?
Baba Rashidi ni mume kama wewe.
Sikuachilii.
Kumbe hakuwa mwenyewe
Wewe unanishika kama nani?
Sikuachilii.
atakukaa hapo.
Kuna patianeni mtoto.
Ulikuwa unafanya naye nini?
Patianeni mtoto. Mlikuwa mnakaa wanaume wawili kwa nyumba.
Wanaume wawili kwa nyumba.
Eh? Mbona hukuuliza bibi yako pesa zenye alikuwa anatumia zilikuwa zinatoka wapi?
Anatumiwa kwani mimi si mwanaume najua kutafuta?
Ulimtumia, ulikuwa unatumia pesa ngapi?
Enda umuulize hiyo swali huko kwenye yuko.
Eh?
Enda umuulize hiyo swali.
Ile pesa bibi yako alikuwa anatumia mlikuwa mnauliza iko wapi?
Hiyo ni yao na yeye.
Eh?
Hiyo ni yao na yeye.
Bibi yako kuna kitu ulimuuliza kuhusu Rashid na yeye?
Sijui.
Eh?
Sijui.
So hakuna kitu ulikuwa unajua.
Wewe unani
Nipe mtoto wangu.
Nauliza swali.
wewe na huyu
Nipe mtoto wangu.
Nauliza swali.
mama wewe unangojea nigogo na mawe na mau mama.
Eh, haina shida.
Eh?
Mimi nimeuliza tu swali.
Wewe mama usije jaribu kunirushia hiyo guy boy.
Hapa.
Ninakuita. Sasa wewe nitakugonga, ile kukuoga nitakugonga.
Si washafika na ndia hawa.
Nitakugonga ile design yaje hata nikikaa kwa sero.
Enda uambie akuje.
Washafika toka.
Enda. Enda Rashid ukuje na wao. Enda.
Washafika. Hello, umefika wapi?
Eh, enda kuja na wao. Enda kuja na wao. Ala. Shina hapa bwana, tukisumbuana. Hata hapa.
Siwezi ogoja.
Ah ah.
Siwezi ogoja.
Hapa si umesema leo huwezi lala police station.
Ndio. Siwezi lala.
Si umesema huwezi lala police station.
Pesa yangu bado itanitoa.
Eh?
Niko na pesa. Eh, si aliniuza hiyo shamba.
Na tunakuuliza.
Eh.
Si umesema huwezi lala kwa police station.
Siwezi lala.
Eh? Wadau, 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 mazee karibuni sana to another piece of Umbea, the most awaited video. You guys have been requesting mkiniuliza, Yuzzy, kwani what is happening? Tuletee hii kitu. Na mimi ni nani? Sibahatishi hata kidogo. I have to make sure that you guys have the best information ever. So guys, mazee kama huja subscribe, subscribe sana. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, tunapenda wageni. Angalia kama umesubscribe, umelike the video na umeshare mazee. Tuna appreciate sana. Na ukikumaba tu pale hivyo comment section, leave a comment. Me I appreciate mazee. Napenda support yenyu. You guys ni watu wa nguvu sana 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 guys. Nawapenda, nawapenda, nawapenda. Sio? So guys, this is Yuzzy and you're watching Yuzzy Comedian Show. Karibuni sana. Vipi vipi Mama Rashid?
Kupoa.
Kwaje?
Kufiti.
Unaendelea vizuri?
Hapana.
Unaendelea vizuri. Kevin, vipi?
Niko poa.
Unaendeleaje?
Siendelei poa pia.
Hata uendelee vizuri.
Yeah.
Mama Rashid and Kevin. This is Kevin. Huyu ndiye alikuwa Baba Rashid. Tukipewa story. Hatujui. Tukipewa story. Kevin, this is Mama Rashid. The Rashid you stayed with for those 3 good years. And people have been requesting you guys, we need to know the truth because we on your side unatupatia story tofauti. Na Mama Rashid nakumbuka that tulisema watu wanataka kumuona. And mimi I managed and I did my best to make sure that nimemleta akuja at least mpatane, because wewe mwenyewe ulisema unataka kumuona na moto ukawaka na uendelee tu kuwaka. Mama Rashid,
Unajua unazidi kuongea. Sijui unaongea nini, unazidi kuongea tu mambo hapa. Alikupea makaratasi?
mimi hakuna karatasi alinipea.
Bibi yake ndiye alikuwa anasema mara kwa Eldoret, mara kwa wapi? Makaratasi ziko wapi?
Saizi iko wapi?
Makaratasi za nini unadai we mama?
Huyu mama ndio mama Rashid, sawa? Huyu mama ndio mama Rashid, mlijibeba mkaenda mkajifanya baba na mama.
Mama Rashid.
Lakini nazidi kusema hata mke wako nilimwambia umbwa wenyewe kwa soko ukiigonga ndio unajuanga iko na mwenyewe. Huyu ndio mama Rashid sasa.
Eti mama Rashid.
Yes.
Unajua Rashid kwenye yako wewe?
Nyinyi ndio munipatie.
Sasa
Munipe kwenye yuko.
si hatujui pia kwenye yako.
Mnajua.
Tunajua aje?
Kama wezi
Kama wewe ndio mama mzazi unajua aje na hujui mahali yako? Sisi tutajuaje mahali yako?
nyinyi juu nyinyi mlifanya wazazi na mkakaa naye na mkamposa msichana, eh? Mkaenda kujifanya si nyinyi ndio mnajua kwenye yuko.
Hatujui.
Juu hakuna venye atakaa huko kwenye alikaa, akatoka akakuja akanunulia shamba akajenga kule kwa kina huyo msichana mwenye alioa, akafanya nini akafanya, ameishiwa, amerudi, ameshindwa kurudi nyumbani, saa hii hapatikani, sijui mali yuko anakuvuta gama, ako hai ama ako river inaitwa nini yenye watu wanatupa huko Kisumu, labda ako huko, mi niko tu.
Wewe hujui kutunza mtoto wako.
We ulimpata akinyonya?
Sikumpata akinyonya. Na wewe mbona saa hii unamfuata saa hii kama anyonyi?
Ulimpata akinyonya ndio useme sijui kutunza nili.
Si wewe si ulitupa mtoto wako we mama?
Na huyu mtu ni mjeuri aje?
Unataka aje?
Unanikujia na moto na mtoto wangu umekaa naye umemkula, amekununulia shamba, amewapatia pesa.
Wewe time mwenye Rashid alikuja kwako, alikuja akakwambia nini?
Ha?
Oh mama, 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 wewe mama.
Mbona unasikia uchungu sana juu mama yake amepatikana, juu mnajua chenye mnakula, si ndio?
Tunakula nini?
Mnajua chenye mnamfanyia.
Mlikula mtoto wenyewe.
Nipe mtoto wangu wewe, nipatie.
Sasa unataka vita ama?
Nauliza swali.
Unaona juu hata labda kwenye alikuwa, labda alikuwa na yeye.
Ile time Rashid alikuja kwenyu aliwaambia nini?
Rashid alituambia mamake alikufa.
Ndio huyu amefufuka basi.
Sasa umefufuka.
Yes.
Sasa hiyo maneno kama we ni shamba unataka, mi sijui kama we ni mamake.
Sasa
Nataka vitu zote. Unasikia? Nataka vitu zote za Rashidi.
Vitu gani? Yeye ako wapi? Mfanye hivi we mama, sikiza kwanza pia.
Unasikia? Usininyoshe kidole, mi si bibi yako, sawa?
Na kunyoshea. Wewe si bibi yangu pia.
Lea wale wako wafike mahali Rashidi amefika, ndio usikie maana ya kulea. Unasikia? Ndio ujue uzito wa kulea, uniambie kama ukaranja wako akifanywa hivi utakubali. Badala ya mtoto amepotea, mumwelekeze kuna fanyango hivi na hivi na hivi, hata kama ulikosea mama yako, turudi kwenyu.
Tafuta mtoto wako.
Mke wako alijua mali, mnajua.
Tafuta mtoto wako.
Kwa hivyo wanajua mali yako. Hawa wanajua hawa.
Tafuta mtoto wako.
ile time nauliza, ile time ulipatana na Rashid na uongee, unajua last time I was with you here.
Kwa hivyo una
So I have that record there. I want you to say it in front of Mama Rashid. Ulisema Rashid alikwambia nini na kulienda aje for those 3 good years?
Alisema mamake alikufa. Sasa hadi na sidoa kwani amevuvuka. Wewe umevuvuka wewe mama. Ama wewe ni mchawi?
Nimefufuka, niko uhai.
Sasa unataka?
Ndiye akuja aseme mimi nilikufa hivyo mumesema na mukakaa na yeye. Iko mtu ukaa na mtoto mtu kabla hajachunguza.
Uwe hakuwa mtoto.
Mulichunguza? Mulichunguza.
Alikuwa nini?
Alikuwa over age.
Sasa ilikuwa over age, ndio mngemshika mkono mumuulize ni noma amecheza mahali ama ni nini.
Si tulimuona akiwa street, akiwa kwa street.
Huwezi kaa na over age.
Sasa wewe
Haizi kaa na over age. Wewe na mke wako mambo yako ni tofauti.
mimi ni binadamu.
Mtu asemee ati alikuwa anampea maembe.
Kwa kibanda.
Anakula huo mtoto wake kwa kibanda. Huo ni mtu alikuwa street. Alikuwa na aya, the same person mwenye alikuwa anampea maembe kwa kibanda, the same person akamnunulia shamba.
Ah, wewe nawe unasema mlimtoa kwa street.
The same person bibi yake anasema amekuwa akimtumia pesa.
Unajua kabla tu atoe hiyo pesa, hata hakuna pesa alitoa maana. Mimi ndio nitoa hiyo pesa na tena nasikia ati unataka pesa ya shamba.
Goja, goja, goja. I want to understand. Wewe unasema ulimtoa wapi?
Mimi mtu akizurura kwa mtaa.
Na akatoa wapi pesa ya kukununulia shamba akitoka kuzurura mtaa?
Mimi ndio nilifanya hadi apate kazi kwenye alipata ndio abaye hiyo shamba.
Muongo. Muongo.
Na hakutoa yote.
Muongo.
Hakutoa yote.
Muongo.
Mimi mwenyewe
Mimi ndo nilipanga mtoto wangu na akaenda hivi. Nikampandisha na nikamtumia pesa ya kutumia kabla apate mshahara ya kwanza.
ashaikuelezea.
Mimi ndo nilimtafutia hapo mali alienda. Na akapotezwa na huyo Amina.
Jesus Christ. Kutoka hapa kuenda majuu.
Na inaonekana nyinyi ndio mulimpatia hata huyo Amina basi. Mkamkula akiwa huko, mkamkula akiwa huko, mkamkula akiwa huko. Rashid ameshindwa kurudi nyumbani juu anajua maagano yangu na yeye venye tulikuwa tumeagana akienda. Yote hakuna ile amefanya.
Amina wewe unamjua?
Na sasa hivi nishamjua, nimemtafuta nikamjua kama venye nimekujua leo.
Wako unamjua kama nani?
Kama venye nimekujua leo.
Si alikuwa bibi yake?
Saa hiyo unamtaja kama nani?
Huo pia ni mtoto wenyu.
Mtoto wetu na sio mtoto wako.
Kwa sababu mimi simtambui kama bibi ya mtoto wangu, simtambui.
Sio mtoto wako. Unajua huyo ni bibi ya Rashid.
Bibi ya kila mtu.
Huyo ni bibi ya Rashid.
Bibi ya kila mtu, unasikia?
Huyo ni bibi ya Rashid.
Bibi ya kila mtu.
We mama, acha maneno.
Juu tumeshaonana na yeye na akaconfess kila kitu. Hakuna kitu utaniambia kuhusu Amina, sawa?
Amina ameconfess kila kitu.
Amesema kila kitu.
Alisema yeye alikuwa na haja na pesa ya Rashidi. Hakuwa na haja na yeye.
Hakuwa na haja na Rashid.
Sasa mimi sikuwa na pesa na haja yake, mimi najua kutafuta yangu.
So mlienda aje?
Na shamba pesa yangu kuna yenye imegharamika na ndio mingi zaidi ya huyo kijana unasema ni kijana wako.
Haya, kulienda aje tuambie.
Alitoa wapi akikuwa na magunia?
Mimi mwenyewe after kumtoa kwa street.
Akiwa chokora pesa alitoa wapi? Wanasema alikuwa chokora akimpata.
After kumtoa kwa street.
Hiyo pesa unasema yenye uligharamia ukaongeza alitoa wapi?
Si unyamaze kwanza. Nini unaongea sana madha?
Ndaongea sana juu hata umenieka moto.
Ongea basi ninyamaze.
Umenieka moto juu hata heshima huna.
Sina heshima.
Mtu umepata mtu wa 18 and above, unaniambia ati 18 and above huo ni mtu ako over age.
Ako over age.
Ako over age kiasi cha ungemchunguza ni mahali ulikuwa ulifanya noma ndio sababu hauko ama nini. Si ati hata mimi niliambia bibi yako niko na watoto nakaa nao.
Wewe upatane na mtu anazurura kwa street.
Yes, niko naye kwa nyumba yangu.
Eh? Upatane na mtu anazurura kwa street na uone ako na future, unaweza fanyaje?
Niko naye kwa nyumba yangu.
So hiyo future ni kwani 2018 years ulikuwa wapi? Wewe mlikaa naye miaka ngapi?
18 years mimi sikuwa namjua. Hiyo ni obvious namjua.
Wewe mlikaa naye miaka ngapi?
Tulikuwa naye miaka 3. Na hiyo miaka 3 nimeweza kumgeuza mwenye alikuwa wazimu akakuwa sawa, na mimi nikagharamika nikampeleka hadi majuu.
Miaka 3.
Wewe unajua hiyo pesa venye. Eh?
Wamanywele mtu anaweza kukugeuzia. Ushasikianga mtu anaweza geuza maneno.
We
Alienda mara ya pili.
mara ya wewe kwani ulimpeleka?
Ama mmempeleka mara ya pili.
Wewe ndio ulimpeleka ama ni mimi nilimpeleka?
We, Rashidi akitoka kwa nyumba hata kukuwa na kazi yoyote, unasikia?
Eh.
Na ndio nimtafutie aende ndiye apate hiyo pesa.
Na ndio maana akaenda kuzurura, mimi nikamshika mkono na nikamtuza.
Kwa hivyo alifika airport, akapandishwa ndege akafika Gulf, akadrop kama matatu, akarudi.
Hiyo sijui, hiyo kama wewe ulimpeleka, hiyo sasa hiyo ni yako, hiyo madha.
Haya, hiyo kwa hivyo alipelekwa
Haya, goja, goja.
Hiyo ni yako hiyo.
mara mbili.
Wacha tusikie side yako vile kulienda mpaka ukampeleka pia wewe ukapeleka Gulf. Because Gulf si ati ni kutoka town to Roysambu ati utaenda udropiwe na Nissan alafu tena urudi na mbao ama 30 bob. I want to know kulienda aje wewe ukamtafutia pesa na tikiti na visa na takataka zote akaenda Gulf alafu ati for 3. Hebu tupatie your story. Something very nice because we have the first data you said. And let me tell you something, it will lead to something else because you are joking.
Mimi hakuna mahali na joke.
Kulienda aje?
Mimi nilipata msee akizurura kwa street, na venye nilimpata akizurura kwa street, nikaona pia mimi ni mwanaume na siwezi ogoja mwanaume umie kama hii venye mimi nishaiumia. Nilimshika mkono na mimi na bibi yangu tukasikizana, anaweza kaa kwetu. Tukamtuza vizuri mpaka akarudisha fahamu. Venye alirudisha fahamu, tukaona kuna kazi mahali niitwa na rafiki yangu akaniambia kuna watu wanachukuliwa kwenda majuu. Mi nikaamua venye atasaidika pia apepe huko majuu. Na ndio maana akaenda.
Akaenda Gulf sasa.
Akaenda Gulf. After amekaa huko, kurudi after kumaliza miaka zake huko, amerudi akaniuliza pesa nimekuja nazo, utafanya nini nazo hizi baba? Nikamwambia hizi pesa zinaweza tusaidia baadaye, lakini juu wewe ni kijana mdogo, fanya hivi, tubuy shamba. Pesa yake haikuwa imetosha. Nikamwambia shamba ni investment. Tunaweza buy shamba kwa leo lakini kesho tuuze pesa poa. Na ndio tukafanya. Lakini pia pesa yangu ndio mingi. Na kama huyu mama anataka shamba, anirudishie pesa yangu.
Nyinyi munirudishie mtoto wangu.
Kama mtoto ni wako, mtoto ni wako sikatai, mtoto ni wako sikatai.
Ai.
Mtoto kama
Sasa mimi nashangaa passport uchukuliwa mara mbili.
Goja, goja.
Wamanywele, nikufungulia simu nikakuonyesha details zote za huyu mtoto.
Ndio maana sikiza, ndio maana sikiza. That is why I'm listening.
Mimi niko na picha ya kila kitu mpaka ya ticket hapa.
mimi sijui kwenye alitoa passport, sijui kwenye alitoa
Unasikia?
Na kwani wewe
passport.
Na kulingana na maongeo ya huyu na
ulimpeleka majuu mguu?
Mimi nimpatia pesa akachukue passport. Sijui kama alikuwa na passport.
majuu siku hizi inakuanga ni hapa Mathare na nini na Githurai na wapi na wapi na Thika Road.
Kwani ni Roysambu? Kwani unafikiria ni kwani majuu ni Kinoo?
Nasikia anazunguka, hiyo ndio majuu.
Unaenda na gari ya na Super Metro?
Wewe kwani umeshikana na huyu mzee?
I mean, I want to know the truth. Me, I'm not goja.
Anasimama na ukweli chuki proof yote iko hapa.
We have the full evidence.
Nilimuonyesha hivi ndio mpaka mapicha ya venye tulimsindikisha, picha ya venye tulimsindikisha, venye si mambo tuko pamoja.
Fanyeni hivi juu huyu pia huyu anakaa kuwa mko pamoja. Kiza wewe mama. Huyu mnakaa mko pamoja.
Hata we sikiza we baba. Hata we sikiza baba, anafuata ukweli sawa?
Ongea ni nyamaze.
Tumechunguza naye sana kuanzia pale mwanzo. Umekuja kupata story ni kuisha inaisha.
Tafuta mtoto wako basi.
Wacha kuniuliza mtoto wako juu ye si kijana mdogo, huyu si mtoto.
Wewe ushakubali wewe ndio ulikuwa na yeye. Unajua ulishakubali wewe ndio ulikuwa na hiyo miaka 3.
Goja.
Nilikuwa na yeye miaka 3, nilikuwa na yeye.
Iwe ni miaka 3, iwe ni siku 3. Iwe ni siku 3, iwe ni miaka 3.
Aha.
Namtaka.
Unamtaka? Usijali.
La sivyo utakanyanga kwa sheria yenye hujawahi kanyanga.
Ni sawa, ni sawa, lakini pia nataka bibi yangu atoke ndani akanyonyeshe mtoto.
Atatoka ndani na hiyo ujeuri unaniongelesha nayo, aki ataishi huko. Huyo anaishi huko.
Ataishi huko? Haya.
Hiyo ujeuri unaniongelesha nayo.
Sawa.
Umekosea mtu na ushuku chini, ushuki chini unaniongelesha vibaya. Ati we mama, kwani umefufuka?
Unataka niongee aje?
Hebu bibi yako ongelesha hivyo kuhusu karanja wako unalia sahi. Si wewe unalia sahi, mtoto wako atakulilia. Si mtoi wa manywele, huyo stoi. Hata afadhali Amina alishuka chini.
Chukua hatua.
Hao ndio watu wazima na washuki chini.
Chukua hatua, lakini mi pia natakaje we mama?
Nishachukua. Nishachukua.
Peleka kesi kotini.
Tunaenda.
Asikae ndani tena.
We
Birth certificate.
Asikae kwa police station
passport ulitoa wapi?
Tunaenda, ataenda.
tena. Ataenda apelekwe kesho.
Yeye ndiye alinililia vizuri sana akaniambia mume wake anakuja.
Kama mnataka makaratasi, juu mnakaa mko na yeye pamoja,
Ningekuwa mtu mbaya ningekuwa nishamsongesha kotini. Mtoto yeye upelekangwa.
sogeza yeye kotini.
Si upelekwa na nyonya.
Kweli.
Hata iko siku aliachiliwa kaenda kanyonya.
Sasa mi nataka apelekwe kotini.
Nilimrudisha ndani kwa hii mtu na
Nataka apelekwe
Ah,
kumbe bibi na bwana
kotini.
goja, goja tusikize, goja tusikize.
wanamfanana.
Aha.
Mara munishikie panga, mara mufanye nini? Yaani ni mtu anamekosanga ndiye anakuanga juu. Unaona venye hao watu wako juu wote. Na unajua mkiwa juu hivyo hakuna kitu tunasaidiana.
Wewe unataka tusaidiane aje?
Katasonga. Na nakwambia katatamba nani?
Katasonga. Katasonga.
Katatamba.
Sawa, acha kasonge.
Katatamba.
Fanya hivi.
Wewe kwani wewe ulimpatia pesa ngapi ya kwenda kutafuta passport?
Passport nimpea 5,000.
Ama kulienda aje?
Mimi hakuna passport utafuta mbili.
Dhao 5. Kwani ni passport ya picha?
Mi sijui.
Na hakuna passport mtu upewa mara ngapi?
Na ndege mka
Alikuwa bado anafanya kazi.
Jesus.
Hakuna mtu upewa passport mara ngapi?
Sijui kwenye alitoa. Mimi sikia mimi nimpea pesa. Sikumpea passport. Na tukuenda kuchukua na yeye.
Ndio akitoka kwako mlikuwa mna agreement gani?
Tulikuwa na agreement yeye, kuna kazi imepatikana, atapepea ama hatapepea. Akaniambia yeye atapepea. Na hiyo venye alipepea, mi singemzuia aende. Ni
Juu ulikuwa unataka akufaidishe. Akirudi akuongezee pesa ingine ununue shamba.
ukiishi na mtu vizuri,
Nirudishieni mtoto wangu hata kama mlimkula na kula magamu huko, nipatieni yeye nimuoshe arudi venye alikuwa.
mtafute. Kwenye alienda sijui mimi.
Nyinyi kwenyu ndiye alikuwa. Hapo ndio kwenyu venye alikuwa ndio namtaka.
Sijali madha.
Kwenyu ndio alikuwa, lazima ningejali.
Goja. Niko hapa kwa dhao 5. Ukampatia 5000 ya passport ama ya fare ama ya Uber.
Sijui hadi.
Ha?
Wewe juu unanichunguza pia.
So wewe goja, goja.
Wewe unanichunguza.
I want to know the truth, eh? Because you're getting into my nerves, eh?
The truth yapatikana kotini.
Ona, una get into my nerves.
Hiyo koti unaitaka lakini nani utalia.
Nitalia sikatai.
Juu bibi yako utaenda kumpelekea ugali nini huko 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 huko.
Sikatai.
Huyo mtoto unasema ananyonyesha atalelewa huko.
Kwani nitaishi kuwa huko?
Atalelewa huko.
Atalelewa huko. Acha agroie huko.
Atagrow huko.
Pia mimi niko na haki.
Atagrow huko.
Pia huyo mtoi ako na haki.
Wangu pia ako na haki.
Bibi yangu pia ako na haki.
Wangu pia ako na haki.
Kwani yeye haki yako wewe peke yako
Oh, so wewe
Wewe unatetea mtoto wako na bibi yako, wangu ndiye
ndio ina nini?
goja, so wewe unataka mtoto akuwe na haki sasa.
atetewe na nani? Mimi hata ni mzuri.
Wewe ni mzuri.
Mimi ni mzuri.
Utajua wewe ni mbaya.
Ingekuwa ni mtu mwingine ameshikiwa panga hivyo, kwa hivyo ingekuwa ni bibi yako nilimshikia panga hivyo ningekuwa nimelilia chooni, si ndio? Hata nilia kwa bafu.
Where is that data? Eh? I want to understand.
Nililia kwa bafu. Kama hakukwambia nilishikia panga hapa, akichapanisha chini akatukimbisha huku kwote, nimemhurumia na bado unaniweka pressure.
Wewe ni bibi yangu.
Na ninamhurumia kwa sababu ya huyo mtoto, si sababu ya wewe.
Wewe mwenyewe.
Juu hata wewe ni mjeuri tu.
Wewe huyu mtoto ulitoa wapi?
Ni panga tu umekosa.
Babake yako wapi?
Ako. Na amekasirika kwa sababu ya hiyo.
Na si niambia hadi huyo babake alikufa.
Amekasirika juu ya hiyo.
Goja, I want to understand this one. Alikasirika juu ya nini?
Juu ya hii mtu ameenda huko.
Eh? So wewe mliungana mkashikana wote wakuwa wawili. Bring that data. I want to see that data. Goja, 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 goja. Data, niangalilie hiyo data. Sahi, sahi. Just give me that data. Because kila kitu yenye ulisema we have it. We have that evidence. Shika hii kitu hata imenichosha. I want to understand, eh? Kila kitu ulisema na ukasema that wewe mwenyewe ulitoa sijui. Alisema tumetoa pesa ngapi?
Milioni 5.
Milioni 5 na shamba ilikuwa 1 million.
Ilikuwa 10 million.
Na yeye akatoa goja, that is what si alisema hivyo.
Wewe ndio ulinichanganya.
Nikakusa ulisema nini wewe?
Hii shamba ilikuwa eka 5 na eka 1 ni milioni 2.
Ulisema 1 million bwana. Si alisema 1 million.
Wewe, mimi sikusema hivyo.
Ulisema mlitoa, wewe ulitoa milioni 5, Rashid akatoa milioni 5, mkabuy shamba ya 5 acres na pa shamba ni 1 million. So where is the 5 million?
5 milioni gani wewe? Kwani unataka hiyo pesa?
Ulimpatia pesa ngapi aende majuu? Aende nazo Gulf. Ulimpatia pesa ngapi?
Mi sikumpea.
Eh.
Mi nilimpea pesa ya kuchukua passport.
Passport. Na umesema ulimpatia 5,000.
Eh.
You passport ni Uber.
Sijui.
Eh?
Sijui. Kama wewe umelipwa, usiniulize maswali.
Ako kazi si kulipwa tafadhali. Hata kwa polisi mtu ulizwa maswali watu wanajua venye
Jesus Christ.
Sasa hizo maswali
wanafanya.
Okay, na unaona ukiwezana na koti kesini.
niulizwe kotini.
Unaona ukiwezana na kesi kotini.
Itawezekana. Itawezekana.
Wewe uko ready?
Niko
Jesus Christ.
Uko ready?
ready mimi. Eh,
Unajua bibi yako ndiye ataumia na mtoto wako.
kama mtoi hatapata haki, hakuna venye nitaongea vizuri.
Hata wangu anatakikana haki.
Kwani wewe unatafuta mtoto mkubwa wewe?
Hakuna kitu kama hiyo nani. Huyu mwanaume ni mjeuri.
Unataka aje kunipiga ama?
Inuka nikuonyeshe venye wanawake hufanya mwanaume.
Eh, nifanye? Mimi sipiganagi na wanawake.
We, cheza.
Wewe, si unipige.
Leo wako nimekuambia leo wako afike 20, 25.
Sasa nataka unigonge. Wewe utanigonga wewe? Eh?
Afike 20, afike 21, afike 25 ndio ujue
Eh.
3 years unaona ni kama ulipata mtoto.
kulea ni nini.
3 good years.
Unajua wako ananyonya, wewe ndio unaanza nilimaliza.
Wewe ulimaliza?
Na ina uchungu.
Unajua mali yako sahi.
Ina uchungu.
Ulimlea, ulimlea.
Wewe ndio unajua mali yako, nipe mtoto wangu.
Wewe mama usinipoint.
Nipe.
Usinipoint hata kidogo.
Nipatie.
Tutakosana na wewe.
Hata wewe usinipoint.
Tutakosana na wewe mama.
Usinipoint.
Eh.
Hatuko hapa kupendana, tuko hapa kukosana.
Wewe ni kama unataka tupendane wewe.
Tuko hapa kukosana.
Lakini mimi wacha nikuambie wewe mama.
Tuko hapa kukosana.
Eh. Nipige.
Wewe ni mjeuri tu kwa bibi yako. Hata sijui kwa hiyo nyumba mnakaanga aje.
Sisi tukua hivyo. Sisi ni wambaya.
Na watoto wenyu watakuwa aje?
Unakaa na mtoto 3 years alafu unaona ni kama umekaa naye 20 years.
Ilias, kwani mimi niishi kama mimi sikukaa naye kama mtoto.
Na watoto wenyu watakuwa nani?
Ulikaa naye kama nani? Brother.
Mimi nilikaa naye kama mtu mwanaume kama mimi. Eh.
Ukajua vizuri sana alizaliwa mahali na akalelewa. Mwanaume kaa wewe.
Eh.
Hata chenye unasema si, yani hata ni aibu ukae na mwanaume kaa wewe mwenye amelelewa na mama yake akazaliwa na
What is wrong with you?
Mimi nilijaribu kumsaidia
mama yake.
Ulimsaidia na nini urudishiwe?
punguze stress.
I can offer to go kurudisha hiyo.
Apunguze stress. Alikuwa na stress na alikuwa na pesa ya kukununulia shamba.
Punguze stress. Pesa gani kama anazurura na lala nje?
Na alikuwa na pesa, alikuwa anatumia bibi yako ukiwa wapi na nini juu unajifanya venye wewe sasa ni mjeuri sana.
Eh.
Akitumia bibi yako pesa, where were you?
Mimi
Bibi yako ulijua walikuwa na hatia na yeye.
Huyo mwanaume ni mkubwa kama wewe, na alikuwa anatumia bibi yako pesa. Where were you?
Pesa gani alikuwa anamtumia?
Kwani si alikuwa na bibi yako alisema alikuwa anatumia mpaka 10,000 ati ya sukari,
Where were you?
Eh.
mara anatumia dharu 5 ya sukari, where are you?
Ulikuwa wapi?
Anamtumia kama nani?
Ndio hiyo.
Eh.
So sasa Jesus Christ.
Ndio hiyo.
Eh?
You didn't hukusimama na familia yako.
Ndio hiyo. Hiyo ndio ujinga.
Kwani mimi si mwanaume najua.
Hiyo ndio ujinga basi ya kukalisha mwanaume mzima kwa nyumba yako.
Hauko unamtumia ukienda Eldoret.
Eh.
Hauko unatumia pesa ukiwa Eldoret.
Si ulikuwa unasaidia?
Wewe usinipandishe ya mawazo.
Anauliza hauko unatumia pesa ukiwa Eldoret, huko unatuma pesa?
Hakuna cha kupandisha mawazo. Wewe mbona si wewe ulikuwa unatumiwa, ni yeye alikuwa anatumia.
Mimi najua kutafuta yangu.
Ngoja, wewe ulikuwa unamtumia pesa?
Mimi natumia nani?
Bibi yako.
Bibi yangu.
Ulikuwa unamtumia pesa?
Mimi niko natuma pesa kwa kila wiki kwa ajili ya watoto.
Ehe.
Eh.
Rashidi pia alikuwa anatuma kila
Haya. Na
Anatuma kama nani?
siku kwa ajili ya watoto.
Jesus Christ.
Anatuma kama nani? Kwani alikuwa anatumia ni watoto wake alikuwa anatumia ama ni wewe?
Sasa piga simu, enda umutoe. Enda umutoe mali huko akwambie. Enda umutoe.
Si alikuwa anatumia bibi yako?
Nimtoe wapi?
Enda umutoe umuulize hiyo swali.
Si alikuwa anatumia bibi yako? Hakuwa anatumia mtu mwingine.
Yaani familia mnalea wanaume wawili. Si umesema ni mkubwa kama wewe.
Eh.
Utajua ujui?
Ulisema that uliweka mwanaume kama mimi kwa nyumba yako.
Ndio utakoma kuleta mwanaume mzima kama wewe kwa nyumba yako na unamwacha hapo na unajua ni mtu wa safari. Utakoma. Nipe mtoto wangu.
Yani you never stood with, hakuna kitu ulikuwa unafanya, hakuna pesa ulikuwa unatuma. Sasa hivi hapo unasema oh, atulitoa 5 million, oh, atulitoa nini bibi yako atolewe, oh, mtoto ananyonya, oh, of which Mama Rashid mwenyewe alienda na
Kwani eh.
Hata wangu alinyonya hii titi na
nikaandikisha.
Alinyonya. Sahi ni mwanaume anajua mazuri na mabaya.
akamaliza akajenga hii titi na kitovu akakata, ndio hiyo ukamwacha kwa nyumba akawa anatumia bibi yako pesa.
Anatumia bibi yangu pesa.
Yes.
Juu huku ana pesa ya kutuma.
Kama nani?
Sijui.
Kama mwanaume wa huko ama
Na 5 million ilitoka wapi?
Sijui.
5 million ni zangu.
Ilitoka kwa hiyo safari unaenda Mombasa, Eldoret sijui wapi.
Eh, mimi niko kazi mzuri napata pesa yangu.
Na mbona uchukue ya mtoto wangu basi?
Kama ulikuwa
Pesa ya mtoto wako
Mbona ulichukua?
na pesa,
nilichukua tujaribu kuinvest.
Amekwambia amekufiliwa na baba na mama. Pesa ya yatima unakula.
ulikuwa unakula pesa ya yatima.
Wewe sasa hii kwani wewe sasa hii umevuvuka?
Pesa ya yatima unakula.
Mimi sikuchukua ati nikule.
I have one question.
Hiyo makaratasi niko nazo na saa zenye atarudi tutafanya investment mimi na yeye.
Ngoja. Ulipewa. Oh, so mlinunua shamba muinvest.
Yeah.
Shamba na pesa ya wenyewe.
Si pesa na pesa yenyewe.
Ulitoa pesa ngapi tukurudishie?
Mtanipea?
Mimi unajua hata labda watu wameniulia mtoto ndio
Nauliza swali.
Labda zirudi na faida.
warithi hizo vitu zake zote.
Zikirudi na faida ni sawa. Zikirudi na faida Nikirudi na faida Jesus Christ.
Hiyo ndio Ukuyu kamili. We ni wa Nyeri ama ni wa wapi?
Sawa.
Juu mnaweza kuwa mmekatakata mtoto wangu mmemtupa huko kwa macrocodile.
Kwani sahii ni overage?
Nauliza.
Na overage, kwani mimi nafaa nishughulike kila mahali
Kwa hivyo
I'm asking a
hakuna wakati alikuwa na pesa, nadhani mlikuwa mnampigia simu anatuma hiyo 10.
anatembea? Mimi ni mwanaume kama mimi.
Sasa inaonekana ameishiwa, hawana kazi yake.
Anatuma kwani yeye ni mtoto anaambiwa
I got hata hiyo 5,000 ulikuwa unatumiwa, wewe ulikuwa unatumiwa, ulikuwa wapi? Juu huko kwa hiyo nyumba. Haukuwa kwa hiyo, because bibi yako hawezi kuwa anatumiwa pesa na mwanaume.
hiyo siyajui.
Ngoja kidogo.
Hiyo siyajui.
Bibi yako hawezi kuwa anatumiwa, ngoja, bibi yako hawezi kuwa anatumiwa pesa na mwanaume mwingine na
Utayajua tu.
Anatumiwa pesa.
wewe unasema that ulikuwa unatuma pesa every week.
Wewe ndio wewe kama wewe unashikana na wewe ndio ulikuwa unatuma hiyo pesa anajua.
Si ni bibi yako alisema?
Kushikana ni ukweli mahali tulianzia. Tumeanza kuchunguza from the ground.
Na bibi yako si ndiye yeye mwenyewe alisema, bibi yako
Tukipandanga juu.
Akasemaje?
akasema alikuwa anatumiwa pesa.
Anatumiwanga.
Kuna message.
Yeah?
Kuna message
Ziko kwa simu yake.
Ziko kwa simu yake.
Ziko kwa simu yake.
za pesa ngapi ni wape?
Mara 5, mara 10, mara zina hesabu.
Za pesa ngapi ni wape saa hii?
Leta 100,000 saa hii.
100,000. Wewe kwani uko hapa kutafuta pesa ama?
We
Hakuna hata wewe ulikuwa kwa mtoto wangu kumtafuta pesa.
Kumaanisha unamshikisha. Wewe kwanza wewe ni mamake aje wewe mwenyewe.
Mimi mama yake kumzaa.
Na wewe mama tutakosana na wewe.
Jaribu ndio ujue.
Tutakosana na wewe mama.
Ndio ujue. Jaribu.
Tutakosana na wewe.
Jaribu.
Usijaribu kucheza na mimi.
yaani ni mali yenyewe.
Mimi si ati mahali mimi niliokota hiyo dola.
Jaribu.
Wewe.
Jaribu.
Hakuna, patia nani pesa ya wenyewe?
Pesa agoje niuze shamba pate pesa.
Ah ah. Hakuna mambo inauzwa shamba. Patianeni kenye haki. Ile kitu si yenyu, ile kitu si yenyu rudisheni.
Nikiuza pesa
Ana machungu.
Ile kitu si yenyu rudisheni.
Lakini itaenda mkisikia hivyo. Kwa kina Minanda angusha nyumba, shamba ya Rashidi mtarudisha na kiote kenye mlikula mtarudisha.
We mwenyewe mliungana na Amina na bibi yako mkaenda kujifanya mzazi. Mlipeleka dowry, tuanze hapo. Juzi akasema nini? Hawakupeleka dowry. True or false? Alisema hivyo? Hawakupeleka dowry. Si walisema hivyo ama alisema nini na bibi yake? They never took, sijui hamkupeleka dowry ama
hiyo ni yao mimi.
Amina alisema sijui mkate nusu sijui nini.
mkapeleka ati kwa Ukikuyu. Ati ngoja. Wewe miaski wewe ni Mkikuyu, sio?
Mimi ni Mkikuyu.
Wewe mtu wa nyumba. Mlipeleka dowry inapelekanga aje? Kwanza hapo.
Dawari hiyo ni kotini, si hapa.
Ngoja, kotini wapi?
Hiyo msinioji hiyo maneno.
Hata hii ni kotini.
Hapa ni kotini.
Hata hii ni kotini. Dowry mnapelekanga aje?
Kotini.
Because huwezi sema that mlipeleka ng'ombe 6 ati huko kwa kina mama Amina na strong tea.
Tunaanzianga huku tukisonga huko.
What is that?
Zitarudi hizo pesa.
Ngoja, kwani pesa ni nini?
Si muende mwitishe wenye walikula, si nyinyi ndio mlikuwa mnamtesa huyu msichana.
Mlipeleka dowry, mlipeleka
Hiyo pesa
Huyu
dowry ya strong tea
basi
msichana simjui na
ng'ombe 6.
iliisha hivyo.
simtambui, tunatembea ni mtoto wangu.
Wewe wacha panganga wewe mama.
Panganga naye nitakuwa nayo sana mpaka
Sawa, wacha
Patianeni
dakika ya mwisho.
panganga.
mtoto, patianeni mtoto.
Mtoto kwani mimi nafaa nijue?
Si wewe wako
Na mali ya pesa.
Yeye ni mwanaume saa hii.
saa hii anakuuma.
Huyo Rashid ni mwanaume.
Si wewe wako anakuuma saa hii.
Wacha nikwambie kitu moja wewe mama.
Ni mwanaume na ukakaa naye kwako.
Rashid ni mwanaume, pia mimi ni mwanaume.
Mkakaa naye nyumba moja.
Amepitisha miaka na hiyo miaka amepitisha, mimi sikai ati hapa ati kumchunga.
Lakini wacha nikwambie ni mwanaume lakini uko na akili kumshinda, ndio sababu ukatumia mtoto wangu mpaka dakika ya mwisho, lakini utayalipia hapa hapa.
Ni sawa.
Hapa hapa.
Tukienda kotini
Hapa hapa na ukae ukijua unaona mchanga umekanyanga ni ya Mwenyezi Mungu si ya.
kugonga wewe mama wewe. Tutakosana na wewe mama wewe.
Tulia hapa.
Tutakosana na wewe wewe.
Patianeni pesa yenyewe.
Hiyo mchanga unakanyanga ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu.
Patianeni pesa si yake.
Sema leo usimame hapa hautasimama.
Na mbona unahepa?
Akisema leo utasimama. Na hepa juu Rashidi hayuko hapa kunitetea, angekuwa unikujua ngumi ndio ungejua hujai mjua hata siku moja.
Mtafute basi.
Ndio ungejua ni munipe. Kwanza hao wanaongea na ujeuri hivyo ndio wanajua mali mtoto wangu yuko, mtanipatia.
Mtafute. Mtafute.
Na nyinyi mtanipa.
Mtafute. Mtafute.
Nyinyi ndio mlikuwa naye mpaka dakika ya mwisho, mtanipea.
Mimi nataka kwanza bibi yangu aachiliwe.
Na mimi nataka mtoto wangu.
Hakuna bibi anaachiliwa.
Akiachiliwa tutasikizana.
Umeharibu. Nakwambia umeharibu.
Kuja basi tuongee.
Umeharibu.
Kuja.
Oh.
Kuja basi tuongee.
Umenident.
Si ni mtoto unamuita na keki.
Siwezi. Siwezi, siwezi.
Unamuita na switi. Unamuita na switi, tikuja tuongee.
Kuja basi tuongee mama. Huyu mtoto bado ni wetu.
Ah, hakuna.
We, mama,
Mtoto mgani?
Huyu Rashid ni wetu.
imeisha saa hii. We, mama, imeisha.
Kuja.
Oh, bibi yako nishikie panga, we pia uniinukie.
Rashid, Rashid.
Ati nyinyi ndio mmenilelea Rashid.
Si unajua, si unaelewa tu wanaume venye hukuwa.
Hakuna, wacha atokee ndio mtajua.
Usikuwe kupandisha hasira mama.
Atawaruka mshangae.
Hakuna. Si umesema saa hii, si umesema saa hii, umesema saa hii.
Kuja, kuja tusikizane. Kuja tusikizane.
Sasa hiyo hutaniguza.
Umesema
Unanichukulia mawe unipige?
Hutaniguza. Ukiniguza na achana mimi nimekuweka dent. Ukiniguza na gonga hiyo kichwa yako.
Kuja basi tuongee vizuri.
Ukinigonga siwezi
Unamuita juu ni mtoto
Kuja tuongee vizuri,
kukukaribia mimi.
namuitia queen cake.
tujue venye mtoto
Unamuitia queen cake.
Si mkate nusu ya 30 bob.
atapatikana. Mtoto akipatikana, sisi tunajaribu kusolve mtoto hii apatikane. Ni nini tena?
Sio mkate ya nusu ya 30 bob.
Hata kama nimekosea
Juu yeye ni sweet bwana.
Wewe mimi si mkate ya 30 bob.
Hatuletane. Can you si kama Jesus Christ.
Sasa unaniita wewe kuja tuongee, kuja tuongee.
What is wrong with you?
Si ulikuwa
Ha?
Kuja kuja tuongee.
unanifanyia hivi, si ulikuwa unanikunjia ngumi unipige.
Ah ah. Si ulikuwa unataka.
Sasa ukikuwa mkali Rashid atapatikana aje?
Oh, wewe ndio umekuja kwa upole, kisura cha upole, eh?
Eh. Wewe umekuja cha upole.
Umekuja na kisura cha upole.
Sasa tunaongea kama wazazi.
Umekuja cha upole.
Nataka tuongee kama wazazi.
Hakuna.
Kuja tuongee kama wazazi.
Hapana, mimi siongei na mtu mjeuri.
Ah ah, mimi si mjeuri.
Hapana, ehe.
Kuja mama. Kuja mama.
Umenionyesha the real you. Hata
Eh?
No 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 no.
nashangaa kama ulikaa na Rashid mlikuwa mnakaa na yeye aje.
Eh.
Juu Rashid ni mpole.
Mlikuwa mnakaa wanaume wawili kwa nyumba.
The real you ndio umenionyesha.
Nauliza, goja. Mlikuwa mnakaa wanaume wawili kwa nyumba?
The real you.
Sasa mama, hutaki tuongee? Unataka kunigonga?
Hakuna, mi hata eh.
Eh?
Eh.
Eh, bwana, tulia.
Unataka kunigonga wewe?
Tulia.
Wewe unataka kunigonga wewe mama? Na unanichukulia mawe?
Tulia bwana.
Nipatie mtoto wangu.
Unanichukulia mawe?
Nipe mtoto wangu wewe.
Eh?
Nipe.
Wewe?
Patianeni mtoto bwana.
Nipe mtoto wangu.
Hiyo ndio sheria gani unachukua wewe mwenyewe?
Nipe mtoto wangu.
Mtafute sasa.
Nipatie.
Mtafute sasa.
Wenyewe ushaua ukatupa.
Sijui kwenye alikufia sijui.
Nipe mtoto wangu.
Kama ashakufa sijui.
Nipe mtoto wangu wewe. Nipe haki wewe.
Patianeni mtoto.
Mi unda kubasua, nipatie mtoto wangu.
Patieni mtoto bwana.
Mtu ako mjeuri hivyo ni mtoto wangu ako naye. Nipe mtoto wangu wewe.
Patiana mtoto.
Nipatie.
Sina yeye.
Patiana mtoto.
Mtoto kwani mwanaume ni mtoto?
Patiana mtoto.
Mwanaume mtoto?
Na huko mlikuwa wanaume wawili kwa nyumba
Ni mtoto wa mtu.
Eh?
mkafanya nini?
Na bibi yako haachiliwi.
Mwanaume mtoto?
Ndume
Eh? Wewe mama unataka kunigonga? Nigonge, jaribu. Jaribu nigonge uone. Eh? Wewe niachilie kwanza wewe.
Patianeni mtoto.
Niachilie.
Patiane.
Niachilie.
Eh?
Niachilie.
Ala, sikuachilii, sikuachilii.
Wewe unanishika kama nani? Wewe unanishika kama nani?
baba Rashidi ndume kama wewe.
Sikuachilii.
Kumbe kama wewe ni ndume
Wewe unanishika kama nani?
Sikuachilii.
atakukaa hapo.
Kuna patianeni mtoto.
Ulikuwa unafanya naye nini?
Patianeni mtoto. Mlikuwa mnakaa wanaume wawili kwa nyumba.
Wanaume wawili kwa nyumba.
Eh? Mbona hukuuliza bibi yako pesa zenye alikuwa anatumia zilikuwa zinatoka wapi?
Anatumiwa kwani mimi si mwanaume najua kutafuta?
Ulimtumia, ulikuwa unatumia pesa ngapi?
Ende umuulize hiyo swali huko kwenye yuko.
Eh?
Ende umuulize hiyo swali.
Ile pesa bibi yako alikuwa anatumia mlikuwa mnauliza iko wapi?
Hiyo ni yao na yeye.
Eh?
Hiyo ni yao na yeye.
Kuna bibi yako kuna kitu ulimuuliza kuhusu Rashid na yeye?
Sijui.
Eh?
Sijui.
So hakuna kitu ulikuwa unajua.
Wewe unani
Nipe mtoto wangu.
Nauliza swali.
wewe na huyu
Nipe mtoto wangu.
Nauliza swali.
mama wewe unangojea nigogo na mawe na mau mama.
Haina shida.
Eh?
Mimi nimeuliza tu swali.
Wewe mama usije jaribu kunirushia hiyo gai boy.
Hapa lazima mpatiane
Oh.
Wewe ndio ukae huko kwenye uko.
mali yenyewe. Wewe ndio mlipatiana mtoto hapa hivi.
Nimejua.
Ala.
Kuja basi tuongee.
Eh?
Hakuna.
Juu ni mtoto
Kuja tuongee.
Ongelea huko.
unamuita kama queen cake.
Kuja tuongee mama. Na sitampata.
Mimi si mkate ya 30 bob, siongei na wewe leo.
Hmm? Unamuita.
Eh?
Si leo, siongei na wewe leo.
Tutasikizana, si ukuje.
Hapana.
Sasa unanipandisha pressure.
Kuna
Mimi ulinipandisha kitambo.
Eh?
Mimi wewe ndio ulinipanda kitambo.
Tutapuguza. Kuja basi.
Hakuna.
hapa patianeni mtoto.
Tutapuguza. Eh?
Si umesema unataka bibi yako aachiliwe. Si umesema unataka bibi yako aachiliwe.
Eh, achiliwe.
Patianeni mtoto basi.
Mtoto akanyonye.
Eh?
Mtoto wangu ni
Mtoto aende akanyonye.
Sasa hata saa hii ndio matiti yake itakuwa na uchungu.
mtoto wangu ni wewe.
Saa hii ndio matiti yako itakuwa na uchungu.
Ni pesa ni mtoto wangu. Nipatiwe.
Eh.
Kwani mtoto
Hivyo unasikia mtoto wangu uchungu wa kikabila mama yake.
Saa hii basi.
kuna mtoto mdogo hapo.
Hiyo ndio ninasikia. Hakuna ule uzaliwa na mdogo.
Huyo mwanaume unaita Rashid.
Amekuwa mwanaume mzuri sana mkakutana naye sababu nimemlea vizuri.
Eh? Huyo ni mwanaume. Si nisikia kwanza alilala na bibi yangu.
Na mimi ndio nimefanya akakuwa mwanaume.
Si nisikia pia hadi alilala na bibi yangu.
Unajua ujui nani alikwambia uchukue mwanaume
Kwani ni yeye?
Hiyo shamba hata nitabaki kuwa nayo mimi mwenyewe.
mwenzako wenyewe?
Lazima mpatiane vitu zenye.
Hakuna shamba yenye natoa na hakuna pesa yenye narudisha.
Utapeana. Na mtazipeana.
Eh.
Mtazipeana zote.
Tupeane wapi?
Utapeana.
Ndakupea basi.
Utapeana.
Kuja basi.
Sitaki.
Kuja.
Siwezi kuongea na labda tuongelee kwa polisi wakikua, lakini si hivyo.
Sasa unakuwa mkali tena unakuwa ama una si ukuje tukue kama wazazi.
Wewe ni mjeuri kwanza, wewe ni mjeuri sana wewe. Huyu mtu ni mjeuri sana huyu. Jeuri.
Sasa unachukua ni
Sijui hata wajeuri wawili mtazaa watoto wanakaa nani?
wale wabaya. Sasa si unajua mimi ni Msapere.
Wale wabaya wa kukula wakukula.
Mimi ni Mkikuyu. Wewe.
Hiyo sura ndio natafuta. Urudi kwenu Nyeri mpaka watu wakose kukujua.
Unajua hadi nimesimama kazi ndio nikuje hapa tusaidiane.
Wewe.
Na wewe mwenyewe unafanya kukasirika. Wewe niachilie wewe.
Mkaa hapa.
Oh mama, hata sitamheshimu tena.
Sikuachilie.
Kumheshimu tena hakuna venye nitamheshimu.
Usiniheshimu wewe si Rashidi. Wewe si Rashidi unipe heshima. Wewe si Rashidi unipe heshima. Hapa tuko kupeana heshima hapa.
Patianeni mtoto. Patianeni mtoto. Patianeni mtoto.
Hapa tuko kunipatia.
Patianeni mtoto. Patianeni mtoto. Patianeni mtoto.
Wewe mwanaume.
Mkipatiana mtoto ndio mambo itakuwa mzuri.
Wewe mwanaume niachilie. Wewe mwanaume niachilie.
Eh, patianeni mtoto.
Niachilie mwanaume.
Si patianeni mtoto.
Wewe umelipwa kunishika.
Nauliza patianeni mtoto.
Umelipwa kunishika.
Patianeni mtoto.
Simu niweke ndani.
Eh?
Eh, niweke ndani.
Ndani nayo utalala, si siri.
Mimi siwezi lala.
Ndani nayo utalala. Ndani nayo utalala.
Mtanipiga risasi.
Ndani leo utalala.
Risasi mtanipiga. Pesa yangu kama mnataka shamba la hiyo huyo Rashid. Rashid si mtoto. Rashid ni mwanaume mkubwa.
Eh, huyo mwanaume.
Kwanza ati na bibi yangu.
Huyo mwanaume ndiye tunatafuta.
Huyo?
Eh.
Sawa.
Huyo mwanaume ndiye tunatafuta.
Mtampata. Mtampata.
Huyo mwanaume leteni mtoto wenyewe.
Mtampata. Mtampata.
Hebu enda upige Korea. Pigeni Korea. Hakuna. Piga Korea. Mpigie simu. Pigie simu.
Kwani hii sheria hii huku aje?
Eh, inakuanga hivyo.
Sijaona.
Eh, pigieni Korea.
Bwana ule mama amekuja lakini sasa tusikizana nataka kunipiga.
Ita Korea. Hiyo nguvu uko nayo.
Tu sasa.
Hiyo nguvu uko nayo ni nzuri sana kulima huko Kamiti. Hiyo nguvu ni mzuri sana. Kamiti inafanya kazi mzuri.
Jitembeze. Sivyo ndio ulitaka. Jitembeze twende.
Siendi.
Jitembeze.
Mtoi wangu wabaki na nani?
Jitembeze.
Mama yake ako kwa cell, mimi pia niingie kwa cell.
Huko ndio tutaongelea juu mamake akuja na panga, wewe pia ukuje na kuja, jitembeze twende.
Eh.
Hakuna mahali.
Jitembeze.
Kuja mama tuongee.
Hapana, jitembeze.
Kuja mama tuongee. Oh, kuja mama tuongee.
Jitembeze. Hata wacha kushinda kama umemshika, wacha nipige.
Kuja tu tuongee. Sasa unataka nikae ndani?
Wacha nipige.
Unataka nikae ndani?
Kama umemshika hata naye.
Eh?
Jitembeze.
Si mlichukua mtoto wenyewe.
Sasa umepata furaha kupata wenye nimepata.
Juu 20 years.
Jitembeze tuende.
Eh? Siendi, kuja tuongee. Kuja tu tuongee.
20 years. 20 years sasa imekuwa ni kama
Jitembeze tuende.
Kuja tuongee mama.
20 years imekuwa ni 3 years.
Si unajua bado mimi ni mzazi, nimetunza huyu kijana wako vizuri.
Ni miaka 3.
Amekaa wenye
Kumtunza vizuri ni kumkula hiyo miaka 3.
Sijamkula. Sijamkula mam, kuja, kuja.
Kumkula hiyo miaka 3. Simu ya bibi yako imejaa pesa yenye alikuwa anatumiwa. Wewe mwenyewe ukasema sijui uliongezewa 500.
Tutapeana hiyo pesa.
Zenye umekula ni mingi.
Nitatoa.
Rudisheni vitu zote.
So ulikuwa unatuma 500 per week.
Naambia ukirudisha vitu zote
Eh?
Ulikuwa
500 per week.
bibi yako
unatuma 500 per week.
Niko natuma pesa mingi, labda huyo bibi yangu
atarudi na wewe pia ukicheza ni hivi. Na unajua unakujiwa na unangojea kwa ile gate nyingine.
haina saa haina.
Tokeni. Jitembeze kuliko aibu mingi ukujiwa hapa.
Aibu gani sasa? Si kuja tuongee kama wazazi.
Tembeeni tuende.
Sasa Rashid asifanye tukosane. Nimejaribu kumsaidia mimi.
Sasa ndio unajifanya kushuka, si ndio?
Hapana, sijashuka sana.
Wa manywele mtoe nje, wao wako hapa.
Sasa ndio umejaribu kushuka.
Kuja tuongee mama.
Wako hapa nje, toka.
Niende wapi?
Toka ukajoin bibi yako huko tukaongelea huko. Tuongelei hapa, tunaenda kuongelea huko.
Nikae sel? Nikafungue sel?
Tukaongelea huko.
Nifungiwe sel? Mama, yani huwezi sikiza.
Tunaenda kuongelea huko.
Hadi nakuita. Sasa wewe nitakugonga, ile kukuoga nitakugonga.
Si washafika na ndia hawa.
Nitakugonga ile design yaje hata nikikaa kwa sel.
Enda uambie akuje.
Washafika, toka.
Enda. Enda Marashi ukuje na wao. Enda.
Washafika. Hello, umefika wapi?
Eh, enda kuja na wao. Enda kuja na wao. Ala. Shinda hapa bwana, tukisumbuana. Nataka kukaa hapa.
Siwezi ogoja.
Ah ah.
Siwezi ogoja.
Hapa si umesema leo huwezi lala police station.
Ndio. Siwezi lala.
Si umesema huwezi lala police station.
Pesa yangu bado itanitoa.
Eh?
Niko na pesa. Eh, si aliniuza hiyo shamba.
Eh? Na tunakuuliza.
Eh.
Si umesema huwezi lala kwa police station.
Siwezi lala.
Eh?